Siwezi, na mimi sio kwamba nina imani ya kishirikina, no. Sio kwamba eti maybe naamini waganga, no.
Somewhere in, somewhere going out. Watu wote hawa walikuja kuangalia Foxe TV na mimi nafanya hivyo.
Sema Pepsi, WhatsApp, YouTube, Instagram, characteristics.
Face, WhatsApp, YouTube, Instagram, Notice, Notice.
Characteristics. Haya baba, tunaendelea baba, mimi sijamaliza.
Twende, twende, endelea, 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 endelea.
Au vipi? Twende, unaweza? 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 Bwana baya, twende. Bana, tunasema government.
Settlement, settlement, settlement.
Government. President. Ah, bwana unaweza? Haya, tunaendelea basi, tunaendelea. Sema Pepsi, Sprite, Fanta Passion.
Fancy, right, person,
Bwana asante sana bwana, waambie watazamaji wasisahau kusubscribe channel yetu ya Foxe TV.
TV,
Waambie tena wasisahau kusubscribe channel yetu ya Foxe TV.
TV.
Kimeumana kwa Foxe TV. Unakuta watangazaji wana kipara. Sasa kuta kipara kama iko wenzake wanakuwa na hela. Sasa angalia alivyo na njaa, kaa tu na mic.
Bwana, call me Mr. Waraza. Bwana, Foxe TV leo ndani ya Kimeumana, Mr. Kimeumana tumeingia katika kitaa chake. Tutaenda kufahamu mengi kutoka kwa Mr. Kimeumana. Bwana, mambo vipi?
Poa vipi mzee?
Fresh, mambo anasemaje?
Kama kawa man.
Harakati.
Kimeumana.
Mambo anasonga ongo.
Yeah, yanasonga.
Bwana, kwa nini unapenda kutumia neno kimeumana katika kila sehemu ambazo wewe unakanyaga, kila sehemu ambazo unapita unapenda kutumia neno kimeumana?
Kipindi bado kabla sijajulikana kivile, sawa, nilikuwa situmii. Wengi sana wanajiita naitwa Mr. Navi OG, sawa. Lakini kila kadri nilivyokuwa naenda nilikuwa nalidokeza ili neno kwa kuwa ilikuwa yani kama neno langu ambalo linaninogea sana kufanyaje kuongea. Kwa hiyo nilikuwa nalidokeza hivi hivi, lakini kiangalia kwenye comment za watu kwenye zile clip, kama comment yani kuna video sijataja hiyo kimeumana, watu wanakuwa kama wana confidence fulani, yani kwamba hawajapenda kile kitu, wanauliza mbona kimeumana hatujaisikia pale. Nikaona kumbe watu wanaipenda sana, lakini in short nilianza nayo hivyo.
Bwana, sasa watu kama mashabiki zako ama jamii nzima, ili kumfahamu Navi au kumfahamu Mr. Kimeumana, tunamfahamu kwa kupitia signature gani au tunamfahamu vipi Mr. Kimeumana?
Ukizungumzia kunifahamu, mimi na Paula tumeanza muda sana mahusiano, kipindi tupo Mtwara tunalima. Kwa hiyo watu wanasema tu mara sijui nani huyo amemuingilia na watu wengi, ana wapenzi wengi, lakini mimi na Paula tumeanza muda. Lakini mimi sitaki kujibrand brand sana kujulikana kwa sababu najua mapenzi yetu yatadumu.
Paula.
Paula, kwani uliuliza nini?
Mimi nimeulizia Paula, wewe si unamwongelea Paula?
Kuhojiana. Kumbe tunahojiana. Issue ilikuwa hivi, watu wakitaka kunijua washajua kwamba Mr. Kimeumana yuko hivi. Sasa sijajua wanataka kunijua kivipi, maana kuna maujuzi mengi.
Sasa mimi nataka nifahamu, labda nataka nifahamu Kimeumana, nataka nifahamu in signature, yani kwamba nakufahamu vipi?
Ukizungumzia kunifahamu, yani kunifahamu mimi kiundani au kunifahamu vipi signature yangu mimi?
Yaani kivyovyote, yani nikufahamu wewe kiundani, labda nakufahamu, yani nikikutana na labda mtu yote anakutana na wewe sasa, namjua huyu Mr. Kimeumana, namjua vipi?
Watu wengi mimi wananijua kupitia kitu ambacho nakifanya, umeona? Kwa wengi in short wananijua, ila ndo hawajanijua vile kiundani. Umeona, kuna kujuana kiundani, lakini sijataka kuweka mambo yangu hadharani mtandaoni kwamba mtu anijue kiundani.
Sasa tunataka tujue kiundani, je, umeoa?
Alinitafuta lakini sikuwa na mpango naye, kwa sababu sometimes unakuta anakutafuta anakuletea kazi, lakini unajua kazi hizi lazima mufikie muamala, muweke kazi ambazo zinaeleweka. Mtu anakuja anakuambia Kimeumana nataka kazi fulani, afu hela hamna. Kwa hiyo inakuwa haiendi kiundani kifaa.
Sasa alikutafuta lakini hukuweza kukubaliana naye, kwani kivipi? Labda wewe kwa nini hukuwa tayari?
Wasanii wengi wanaanza hivyo. Yaani wasanii wengi sana nawajua hivyo. Lazima wakiumanisha. Unakuta mtu anakuja, oh, nataka kufanya kazi na wewe, lakini hela unakuta hatoi. Unakuta wasanii wanafifia.
Labda msanii gani mkubwa ambaye wewe ulimumaanisha, yani ukamkuta ukamumaanisha wewe ukamtia mbakati?
Huyo hapa anaitwa Sabi Zumo.
Sabi Zumo.
Huyu ndo msanii mkubwa nomjua mimi tofauti na wengine. Yaani mimi ndo namjua msanii.
Yaani ndo msanii mkubwa.
Msanii mkubwa Tanzania na watu wanamjua na anapiga travel nyingi, anatoka Dubai, nini, anachekesha stand up comedy.
Bwana, sasa mimi nataka nimfahamu Sabi Zumo. Sabi Zumo, mambo vipi baba?
Anakuaje?
Harakati.
Fresh mwana.
Bwana, mara nyingi sana nimekuona ukifanya kazi na Mr. Kimeumana, lakini katika kazi ambazo nilikuwa nikikuona ukifanya naye ni kazi ambazo za hatari na ambazo zinahatarisha watu wengi, wakawa wanatoa maswali kwamba ublaza vipi, mbona kama atakuja kumfumua mtu mwenyewe, mbona kimwili afu jamaa na pande la jiji oa. Nikajiuliza vipi, yani nataka nifahamu sasa wewe kama wewe yule uhalisia unauchukuliaje?
Aisee, kwanza aisee mimi napenda sana kucheza vile ninavyochezaga. Yaani huwa na enjoy.
Kwa sababu kutokana na mtu mwenyewe mwili mdogo namuonea sana. Afu natamani pia tuzidi kutengeneza clip ambazo nitamuonea zaidi. Na natumaini itakuwa hivyo.
Yaani anaona la, unaona la kunionea.
Tunavyotakiwa. Sasa tunafanyeje? Alafu pia ukifanya kitu kama kile watu wengi wanapenda.
Sasa mimi nategemea kuna siku labda nione labda Mr. Kimeumana sasa kwa kukunja wewe sasa hiyo kitu kitatokea.
We, namjue huyu. Namjua. Lakini unajua watu wengi wanaogopa sana imili. Lakini naomba nizungumzie imili. Hawa ni vijana wa Bongo, vijana wa dawa, wanajulikana, wanatengeneza mili wawe vibenteni. Si unajua vibenteni wanapenda mili mikubwa bwana, lazima nikienda pale nitakiumanisha. Kwa hiyo usije ukakutana na huyu ukasema labda mtu anapiga nani.
Mimi naomba nikae kati maana kitatokea ugomvi.
Maana mimi namuona kabisa ananisogelea.
Mimi naomba nikae kati maana ugomvi baba. Mimi naomba nikae kati.
Bora isemana anakela sana huyu jamaa.
Anakela. Kwa hata maisha yake ya uhalisia ndio hivi hivi.
Yaani huyu huwa watu nawaambia kabisa, huyu jamaa huyu usimpe nafasi ya kuongea, lazima akukele yani.
Kabisa.
Yaani unaweza kuta mtu kama mimi mwanzo wakati naanza tulifanya clip fulani ya getini kama unaikumbuka.
Naikumbuka.
Ile clip kwanza tulivyokuwa tunaongea nilikuwa nachukulia kawaida. Ah bwana hivi hivi ndio. Sasa huyu jamaa ana maneno mengi. Unakuta anakuambia oya kuna clip hapa tucheze, sawa. Afu wewe hujui clip gani. Anakupanga fresh fresh. Tunaanza vizuri tu. Sasa maneno vile yanavyozidi kwenda anakuwa anazidi kukutia hasira. Kwa hiyo siku ile namkamata pale nilikuwa natamani nimweke kitu sijui.
Haijatokea siku labda mkakorofishana mkatukanana hivi?
Hiyo kwa kila wanakuambia penzi, yani wanakuambia mwanamke mwema hutoka kwa Bwana. Kwa hiyo mwanamke mwema. Yani nazungumzia hivi kwamba urafiki mzuri lazima upitie vigogoro. Yani kwamba mimi watu wasivyonijua, maisha yangu ya mtandaoni ndo maisha yangu halisi ya mtaani. Wasanii wengi sana wana act maisha. Unakuta mtandaoni anajiweka labda maisha fulani, lakini mtaani sivyo. Lakini mimi upumbavu wangu wote, uchenga wangu kimeumana kote unakoniona mtandaoni, na mimi nipo huku mtaani hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu lazima asiyenizoea lazima awe na ana mind kitu cha serious. Mimi naweza nikawa naleta comedy kwa sababu ndo nimejichagulia maisha yangu hayo.
Yamekuwa maswali mengi sasa hivi kwa Mr. Kimeumana, labda maswali nataka niwasilishe kwako kwamba labda watu wanataka kufahamu toka umepata jina, toka umekuwa star, toka umekuwa maarufu hapa nchini, umekuwa balozi katika kampuni nyingi sana. Labda kampuni ngapi ambazo sasa hivi umekuwa balozi?
Kampuni zipo nyingi sawa, ambazo bado process zinaendelea sawa, lakini in short tumepanga nao. Si unajua kitu akiji tu ghafla binivu na ukakipokea binivu, baadaye inakuja unakuta upati faida yoyote. Kwa kampuni ni nyingi ambazo zinataka niwe balozi wao, au wazungu wanasema uambasada. Kwa Kiingereza sema is not teachable, please target rate finger management, no retreat, no surrender, expendable, never never lost customer care education for new generation. Umeona? Kwa
Hapo umenipiga bra.
sijakupiga blaza. Kwa hiyo unanioja unataka kunizalilisha.
Mimi nataka nifahamu mengi sasa kutoka kwako, ina maana sikuzalilishi ila tunakuhoji.
Ndo lazima nielezee hivyo. Kwa makampuni ni mengi sawa, lakini kuna process zinaendelea. Unajua siku hizi watu wanawekeza mtandaoni sawa, makampuni mengi yanawekeza kwa wasanii lakini hawakurupuki. Lazima mipango iende kwa wanasheria nini mpaka mkishafika tamati, ili wasanii wasiingie hasara na ile kampuni na kampuni isiingie hasara.
Nimesikia Kiingereza kidogo ambacho umekiongea. Mimi nataka nimuulize tu, maana naona wewe utanidanganya, wewe ni muongo Mungu. Blaza, labda Mr. Kimeumana amefika katika elimu gani mpaka sasa hivi?
Huyu bwana huyu amna, anatupiga sana. Kwa kizungu anatupiga. Hapa shule sidhani kama ipo.
Hajasoma.
Kusoma atakuwa kasoma, ila sidhani kama shule ipo.
Unafiki. Huo unafiki. Mtu wote uliomzidi lazima awe na vijimambo vijimambo. Mimi kusoma ndugu yangu nimesoma. Kuna ile misemo kwamba nimesoma hadi madawati yanadondoka. Sasa mimi nimeanza kuwa umaarufu kabla mtandaoni hawajanijua. Umeona? Kwa sababu kipindi kile mimi msemo ndo nimeuanzisha mimi. Kwamba shuleni zikitokea graduation zile michongo mbalimbali mimi ndo nilikuwa ninasema mimi nimesoma hadi madawati yameniangukia. Kwa sababu mimi toka zamani watu walikuwa hawaniamini kama mimi nimesoma.
Yeah.
Lakini nimesoma.
Sasa watu wengi wanatazama sasa hivi na kusema kwamba wanaume wa dawa wanatengeneza mwili mradi kuwa mabodyguard, kuwa walinzi. Sasa mimi nataka nikuuliza tu swali, lakini swala la kiugomvi, msije mkagombana. Huyu ametengeneza mwili ili iweje?
Mimi namjua huyo hela hana. Maisha yake ya kugongea gongea.
Sasa unajiuliza huyu mtu ana hela, mwili wake ameupataje? Huyu subiri niseme ukweli. No. Amna bana, usimkaribishe huku.
Mimi sitaki mkae karibu. Mimi nataka nikae hapa hapa msije.
Blaza, kapo hapo, kapo hapo. Huyu kuna kibenteni alikipata, ila siwezi ni hawa wasanii wakubwa wakubwa sasa ampata.
Zuchu.
Sasa ndugu yangu ukisema kwamba waanze kutaja maneno ya watu, kuna hawa wasanii mtu na mama yake hivi mtandaoni, vitu vina sense mwilini, mtikisiko.
Kuna nasikia alikudm mmoja.
Sasa wewe unataka mambo ya kudm, mimi wasanii wengi wanani DM, wengi sana.
Basi turudi pale pale ni
Kwa huyu hapa mshikaji hela hana, afu kiangalia gym analipiwa. Na vile vile mimi nilimpanga kwamba lazima awe na mwili ili kokote anakofuatana na mimi awe bodyguard wangu. Kwa hiyo chochote ninachopata nampa, lakini alipata kibenteni ndo akashawishika. Akaniambia ndugu yangu nataka nianze gym. Nitakuonyesha picha zake kipindi bado anaja nani huyo. Hajaona mwili.
Ah?
Si Wasukuma hawa.
Kwa Wasukuma ndo tabia yao.
Wasukuma kila kitu anatupiga. Wasukuma kukuta amefanya kitu kunyooka lazima vitu vipinde pinde.
Bwana, watu wengi sasa hivi bado wanaendelea kutazama na wanatamani sana kufahamu ni changamoto zipi ambazo unazipitia wewe kama Mr. Kimeumana ambazo mpaka yani ukikaa ukizitafakari huwezi kuzisahau. Yani toka umeanza style yako ya kutafuta tonge, yani style yako ya kutafuta kujulikana, yani standard, yani comedy yako wewe kama wewe binafsi, tunataka tutazame changamoto zipi ambazo umekutana nazo huwezi kusahau.
Changamoto kwa kila msanii ambaye kidogo ameibuka akajulikana au akawa famous, changamoto lazima ziwepo. Kama hizi clip unazopitia, yani napatwa na hasira sometimes hadi natamani hata ku give up. Unakuta kitu umefanya cha ukweli, umemfuata mtu sawa, umemchokoza, kama uliwahi kumkimbia au aliwahi kukukamata, si unajua hela ndio inaongea. Sometimes kuna mtu anakukamata sema blaza, nilifanya for fun tu, shika kiasi fulani. Umeona, unapost, mwisho wa siku mtu anakuambia mshikaji anafanyeje? Anawapanga. Sasa unajiuliza mimi natumia tabu na watafuta watu nini, umeona? Wewe fikiria wale wote siku hizi watu unaofanya nao zile clip, umeona? Kwanza ukiangalia hata zile clip siku hizi zimepungua kutokana na watu hamna. Kuna clip moja ya Wamasai ile pale ya kusema toka nimezaliwa sijawahi kumuona Mmasai albino ile. Ile clip ambayo ndio sitoisahau kwenye kazi yangu ya sanaa. Ile clip ilinigharimu. Maana hadi wale walienda kwa mwenyekiti wakasema udogo anachukua sura zetu anazipost mitandaoni na anapata hela, kwa hiyo tunataka fungu.
Wakawa wanataka fungu na wao.
Wanataka fungu.
Sasa wewe unawaambiaje sasa wao kama wao sasa wanaosema maneno kama hayo, ama mashabiki zako ama jamii ambayo inakutazama wewe kama Mr. Kimeumana sasa hivi unawaambiaje?
Wafanye mapenzi, wafanye mapenzi. Yaani wanaonitazama. Wanaonitazama mimi nawaelekeza kitu kimoja. Unajua mtu yoyote kwenye kazi yoyote usiseme tu usanii labda, kazi yote lazima iwe na changamoto. Kwa hiyo na mimi napenda sana mtu anikosoe. Maana ataponikosoa, kuna wengine wanakosoa kitu unajua kabisa ile hakuna kosa nililofanya, lakini anakosoa. Sasa inabidi ufanye kitu kikubwa kumkomoa yule. Mimi napenda sana kukomoana na mashabiki.
Yeah.
Nataka tukomoane.
Bwana, sasa hivi kumezuka na neno kabisa ambalo sasa hivi liko katika trending ambao watu wengi wanazungumzia kuhusiana na chawa. Sasa mimi nataka nimuulize rafiki yako sasa, wewe kama wewe Mr. Kimeumana unamfahamu kama ni chawa wa nani sasa hivi?
Ndugu yangu.
Mkubwa au bwana mdogo niseme. Mwana anapenda kuitwa bwana mkubwa. Kuna siku alikuja kuniambia bwana, mimi nataka niwe chawa. Nikamwambia chawa nani? Niambia mimi bwana Baba Levo si chawa, na mimi nataka niwe chawa wake.
Yani Baba Levo chawa afu yeye chawa Baba Levo.
Yeye awe chawa Baba Levo. Nikamwambia bwana we, utaweza? Yule baba unamjua anavyoongea.
Yeah.
Ila nikamwambia mdogo wangu wewe kuongea unajua, unaweza kabisa, maneno kibao. Wewe unaweza kuwa chawa. Tena chawa Baba Levo. Sasa siku ya 7/7 tulienda kule, tukawa tunamsubiri Baba Levo kwa hamu. Jamaa sasa ndo siku hiyo anataka afanyeje? Awe chawa sasa wa Baba Levo.
Yeah.
Bahati mbaya bwana alikuwa busy sana. Hatukuweza kuonana naye mpaka tukaondoka. Ila yeye alitaka awe chawa Baba Levo.
Na Baba Levo anasikia.
Na Baba Levo ni chawa.
Bwana, sasa hivi Mr. Kimeumana watu wengi wanaongea wanasema ah, blaza na mdomo Mr. Kimeumana anaongea. Sasa nikaona nikuulize swali moja tu. Hivi wanawake wangapi ambao unaweza kushindana nao ukiekewa kimdomo na wakakupita ama ukashindana nao ukawaweza au wewe ukawaweza? Ni wanawake wangapi ambao wewe sasa hivi ukishindanishwa nao kwa mdomo kwa neno la kusema mkachambana mkatupiana maneno, ni wanawake wangapi ambao wanakuweza?
Kwanza tukizungumzia tu kwenye wanawake hapo naweza nikaita dunia mzima, kwa sababu kusema kwamba mimi unishindanishi na wanawake ni dharau kubwa.
Dharau kubwa. Kwa sababu ukimwangalia mwenyewe mwanamke, sisi tumepewa ruksa ya kuoa wanawake takriban uwezavyo, tusiseme kipimo. Kwa hiyo wale wapo chini. Mimi hata kama wakaja wachambaji wote hapa. Mimi nawachamba, lakini mimi sio mchambaji ndugu yangu. Unanipa tu kipaji lakini sio mchambaji. Unajua kuna wachambaji, afu mchambaji ukizidi sana maana hamna kitu kuchamba, lazima uwe na kama unajua. Kwa hiyo mimi sipo hivyo, lakini mtu kwamba nikiamua kumwashia moto na mwashia moto. Mimi ninakiumanisha. Kuna uchambaji na kukiumanisha.
Yeah.
Kuna vitu tofauti hapa. Wanaume wote wanatumia kukiumanisha, wanawake wanatumia kuchamba. Kwa hiyo yani hapa ukimaliza labda inabidi tuende kwenye serikali za mitaa, maana umenizalilisha. Mimi sichambi, mimi nakiumanisha.
Sasa unataka uende kunifungulia kesi?
Lazima hapo sasa utaniambiaje mimi nachamba ndugu yangu? Hapo lazima ifunguliwe kesi.
Sasa tukitazama kiuhalisia sasa hivi ambacho unachokifanya wewe ni kitu ambacho cha ukorofi sana, ambapo unahatarisha maisha yako. Je, blaza, una ulinzi?
Yeah, ulinzi ninao.
Unakulinda vizuri kama unao inavyostahili?
Sometimes wananilinda vizuri, sometimes ndo kama hivyo. So sometimes tunagombana. Huyo mtu mwenyewe unaomuona umekaa, huyo ndo mlinzi wangu. Sometimes anaweza akaona mimi nimepigwa nikimeumana hapa, mtu amenipiga amenishika, yeye anaondoka. Mimi atanitetea nani? Kwa hiyo tunakuwa tunakomoana. Siku ile namba ya demu, kuna siku tumeenda bar, kuna demu alimpenda huyo. Akaja kuandika namba yake kwenye meza, namba yule ya demu. Huyu mshikaji ndo akawa anaichukua.
Yeah.
Na mimi nikamkomoa, nikachukua tishu nikafuta ile namba, afu demu ameshaondoka. Kwa hiyo naye akawa na kinyonge, hata ile siku wa Masai wananikamata, wewe akanikimbia.
Ina maana sasa wewe demu ulimtaka.
Kukomoana. Mimi na mademu wengi bro.
Kwa
Ukizungumzia mademu, mimi na mademu.
wangapi?
Usitake tutaje majina.
Wangapi?
Juzi juzi hapa nilikuwa na Wema Sepetu, lakini sitaki nikwambie nilikuwepo naye kivipi.
Wema.
Wema Sepetu watu wa kawaida ambao ni watu wangu, unajua mimi handsome bro. Yaani mwanamke kuchomoa kwangu hivyo atoki yani. Usitaki tuanze kusema hapa tuonekane hadi tuje kukamatwa, tuonekane tunawazalisha watu, lakini natoka nao na mapenzi hayana siri.
Hauna tumia kizizi bro.
Kipandikizi sitaki mimba kizizi.
Yani unatumia kizizi kuwapata hao mademu, maana unasema una mademu wengi kama Wema Sepetu ni star ujue.
Awe Masepetu star kwa watu wengine, sio star kwangu. Mimi chochote ninachomwambia nafanya. So kwangu mimi sio star, lakini najua tu ni mtu maarufu mtandao.
Kipi labda anaweza kafanya?
Kunifanyia kufanya kivipi?
Kupa hela au
Hela mimi ninazo.
nini sasa kisi?
Kiss. Kiss, yeah, of course kiss.
Kisi anaweza kukupa.
Yeah, kiss. Kiss anaweza akanipa uhai
Lakini la mkono.
la mkono. Yeah, coffee, coffee. Wewe unazungumzia kiss, unazungumzia coffee.
Kisi.
Kiss, yeah, kiss, kiss. Kiss Daniel. Ni msanii.
Ni msanii ambaye anaweza akakupa akazungumza naye.
Nikazungumza naye.
Sawa, sasa mimi nataka nikuulize swali moja tu kwamba je, katika uhalisia ambao sasa hivi ambao unaenda nao tutegemee kwamba tutaenda hivyo hivyo au utafika wakati utabadilisha uhalisia ambao uko nao?
Mabadiliko yapo, maana ya msanii wanakuambia ni ubunifu, sawa? Kwa hiyo lazima niwe mbunifu ili nizidi kuwa kiwango cha juu. Maana ukiangalia sasa hivi kwa comedian hapa Tanzania, sijisifu, lakini sasa hivi nimeshika one number. Na hakuna comedy yoyote hapa Tanzania. Wengine wazee wamezeeka, hawana cha kufanya, chakula hawana, wanagombania game humu humu, umeona? Lakini kwa sasa hivi ukizungumzia mtaani poti, kila mtu kimeumana, kimeumana. Kwa hiyo lazima mabadiliko yafanyeje, yawepo ili watu wangu wasinichoke.
Nani? Nani Joti nini huyo?
Joti ana maisha tu ya kawaida. Yaani Joti zilizombeba kama Lavalava pale WCB. Maana Lavalava pale inombeba lebo tu.
Jina.
Jina na jina ule. Lebo inambeba ule, mwisho wa siku nakuta anaanguka. Ile lebo tu. Lebo ndo inambeba yule Lavalava, akisema atoke pale itakuwa ndo mwisho wake. Kwa hiyo ndo kama Joti. Joti ni hivyo tu, na ni makampuni ndo anamweka mjini.
Kwa sasa nikikuuliza labda comedian gani ambaye Tanzania hapo unayemuogopa, sasa unaniambia comedian gani ambaye ukiusimamishwa naye unamuogopa?
Mimi sio hapa Tanzania bro. Yaani mimi hapa comedian ambao mtamleta nikamuogopa, nikasema kidogo nimkazie sehemu fulani. Sio kwamba nitamuogopa, nitamtafakari kwamba sio mtu wa kumwachia. Labda mumrudishe Charlie Chaplin duniani.
Arudi tena duniani.
Arudi duniani ndo naweza nikasimama naye popote pale. Charlie Chaplin.
Sawa, basi mimi nataka nikuulize swali dogo tu kwamba sasa hivi kuna mtu ambaye anavuma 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 sana kwa kuvuma kwake, yani kwa kukosoa wenzie, kukatisha maendeleo ya wenzie, ni kuwakatisha tamaa nini, ambaye sasa hivi tunamtazama kama Mwijaku. Wewe Mwijaku unamwongeleaje?
Blaza, yani hapa sisi sote tumekaa na wanaume, kwa nini unaongea wanawake? Wanawake wa nini sasa?
Kwa Mwijaku mwanamke?
Hatu hapa tumekaa wanaume tupu. Kuna watu wengine wamekwambia anaweza akavaa ngozi ya chui kumbe kondoo. Kwa yule pale amevaa ngozi ya kiume kumbe, usimalizie, ni vitu vya secret, lakini body language inaongea.
Blaza ulinzi?
Ulinzi nao, huyo mshikaji yupo amemngoa meno, akaangalia meno ana. Analinda mimi. Amechagua mwenyewe kunilinda mimi. Unamlindaje mtu wa matatizo kama huyo?
Bwana, mimi na kitu ambacho ninachokitazama Mr. Kimeumana anakuwa ni mtu tegemezi sana kwako, anakutegemea wewe kwenye kila kitu. Sasa mimi nataka umpe tahadhari au umpe onyo. Sasa siku nyingine sije kwamba akakutegemea afu wewe mwisho wa siku haupo, yakaja akamkuta na kumkuta, unamwambia nini?
Mi naomba nimwambie tu, nikiwa sipo achokoze watu sana. Sawa.
Yaani ukiwa haupo achokoze watu sana.
Achokoze watu sana. Kwa sababu nikiwa sipo si atakuwa nakimbia. Umeona? Atakuwa nakimbia. Lakini nikiwepo asichokoze. Kwa sababu akichokoza mi taacha apigwe kwanza. Ili akili mkae vizuri. Si unanielewa? Utakuwa ushanielewa.
Sasa kwa nini blaza naye usitafute body?
Kwanza huyo mtu wenyewe hajasoma, nikiwa sipo achokoze. Nikiwa sipo nimekwenda nikamkuta hayupo. Umeona? Kwa mimi ninachomwambia, mimi bodi ninalo. Alafu uwezo kumkuta mtu mpiganaji kweli anapigana ukakuta na mwili mkubwa. Bruce Lee alikuwa na mwili mkubwa.
Hana.
Jet Li, Jackie Chan, au wote nawazungumzia, Donnie Yen ana mwili mkubwa.
Hana. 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 Ile picha lakini muongo ule.
So uongo, vile ni vitu real. Reality is not translate to the people nani to begin to understand. And snake my hour to bustan to copy dead.
Blaza mbona nipiga?
Ndio tatizo la nimekuambia tu kama hujasoma. Yaani ungekuwa umesoma mimi oya bro hujasoma. Yaani ungesoma mimi ungenielewa.
Bwana asante sana. Bwana waambie watazamaji wako ambao wanakutazama sasa hivi, pia mashabiki zako waendelee kukusupport, waendelee kukufanyia vitu vizuri sana kwako. Wanahitaji salamu kutoka kwako, wajue kwamba kweli Mr. Kimeumana ameongea na salamu zimefika kwa mashabiki.
Mashabiki ndo wanaoniweka mimi mjini, maana wao ndo wanaonitrendisha mimi. Hamna mtu yote anaonipa support zaidi ya mashabiki. Kwa hiyo mimi ninawapa imani sawa kwamba wasinichoke kunifuatilia, na vile vile kuna vitu vingi vinakuja tofauti na hivi. Kwa hiyo mashabiki mkinitupa kidogo tu na mimi nawatupa. Siwezi nikawatupa. Yaani wakinitupa wataniangusha. Umeona? Kwa hiyo nawaomba, yani kwamba nawapa kwamba yani kama salamu kama ulivyosema kwamba sio mtu wa kujisikia, hata kama sehemu akaniona, napenda pia mijumuiko ya watu. Ndio maana unakuta natembea na miguu sana, kila ninapopita Kimeumana nasimama nao, napiga nao story fresh. Kwa hiyo in short, kitu kikubwa ni kusubiri kazi.
Tunategemea siku moja Mr. Kimeumana aje kumiliki Rolls Royce.
Ya Mavi. Lozi lozi. UST tu sijui kama atakuja kumiliki. Baba, pambana sana. Weka juhudi ili ndoto ziwe.
Basi tuambie mashabiki zetu wasisahau kusubscribe, kushare na kucomment channel yetu ya Foxe TV.
Yeah. Mashabiki leo Foxe TV wamekuja kukiumanisha kwa Mr. Kimeumana, ila unajua kuna vitu vingi, kuna wasanii wengi, kuna interview nyingi za kunoga kama hizo. Kwa hiyo unapokuwa unakaa mbali na Foxe TV unakuwa una bugi. Cha kufanya kiumanisha hapo chini kwenye maneno mekundu hayo, then usisahau kunitafuta mimi Instagram, yeah, Mr. Navi OG. Kuna watu wengi maana na mimi nina vyao, umeniuliza mimi nataka kuacha na lakini nina vyao wengi sana. Kwa hiyo usisahau kuifuatilia Foxe TV na mimi pia usisahau kunifuatilia, na nategemea kwamba mtanivumilia pale nitapokuwa nakosea, na fuatilia sana maneno yenu ambayo mnaongea. Kwa hiyo nyinyi ndio mnaonijenga mimi, ni kama wazazi wangu, japokuwa sio wazazi wangu. Asiofunzwa na mamae, funzwa na mwalimu. Kwa nini mama hukunifunza?
Mimi tena mamako.
Yaani nakuoje, umeshawahi kumuona kwamba mhojaji anahojiwa?
Mmojaji anahojiwa.
Blaza, ushawahi kumiliki Rolls Royce?
Rolls Royce mimi mbona namiliki?
Katika maisha yako ya kipala, maana wewe hauna chochote unachofanya zaidi ya kipala na utangazaji, umewahi kukutana na changamoto gani?